Inafaa watu wa umbea. Bas, sasa wamama, ningependa sasa tukaribishe yule mama ambaye anakamua simba kama amekalia nini? Mheshimiwa Gacheri kutoka Kirinyaga. Mnamuonaje lakini? Anatosha? Huyu anakamua simba. Huyu ni moto, si ndio? Nilisikia mtu anasema ati huyu ati ni gatekeeper. Hapana, huyu anakaa watchman kweli? Huyu ni guardian angel wa Riggy G, si ndio? Kazi yake sio ku gatekeep, kazi yake ni kuguide wale watu wanaingia kwa chama. Na leo tumempatia nguvu ya kukaribisha watu wote. Huyu ndio usher wa chama. Wale watu wote wanatoka UDA wanaingia kwa chama, Gacheri anawasmailia, si ndio? Kirinyaga yote, hata kama uko Jubilee, UDA, Gacheri ana smile, wanaingia kwa chama. Karibu sana angel wetu.
Kina mama hoye! Wacha nione mkono kina mama, kina mama. Jamani, mmependeza na hizo dera, mmependeza kabisa. Mwanzo mimi nimkaribishe rasmi, manake unasikia DPL amenipea hizo ama hayo mamlaka. Nimkaribishe sister yangu mkubwa Millicent Omanga kwenye chama cha DCP. Na mimi nishukuru party leader wetu, manake huyu party leader His Excellency Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ameonyesha ya kwamba hata kina mama kwenye chama cha DCP hawaachwi nyuma. Na mimi nataka nikwambie Bwana Riggy G, ukipiga kona sisi kina mama tunapiga kona, ukipanda tunapanda, ukishuka tunashuka, hatukuachilii hadi tamati. Tena niseme party leader wetu ametuambia ya kwamba kutakuwa na free and fair credible nominations kwenye chama cha DCP. Na mimi ni product ya nominations ambazo zilifanywa mwaka wa 2022 ili nipate hichi kiti changu. Na nataka niwahakikishie kila mtu, na najua Mama Miradi wewe ni mtu mwenye roho kubwa, umesema ya kwamba kila mtu ambaye anataka kiti cha Woman Rep Nairobi pia aje ajitose kwenye uwanja. Yeye anajiamini kabisa. Vijana wote, the young people of Kenya, this is the party to be in. Ukiangalia sisi kama vijana na viongozi wengine ambao wamechaguliwa vijana wako kwenye DCP. Kule kwingine nyinyi mtapangwa. Mtakubali kupangwa? Kina mama, je, mtakubali kupangwa? Mimi na mentor vijana wengi sana. Nimementor huyu youth leader wa DCP. Sasa hivi na mentor huyu Ken Babu akuwe youth leader wa pia pale mbele United Alternative Government. Nina mentor huyu msichana anaitwa Njeri Kahiga kutoka Nyandarua. Nina mentor rafiki yangu sana anaitwa Wakili Sasha Wamae wa kule Nyandarua. Nina mentor huyu Grace City wa kule Murang'a. Nina mentor Wakili Wahome wa kule Nyeri. Na kila mtu akitaka kuingia kwa mentorship, manake mimi napoa na Riggy G, natoa directly from the source. Kwa hivyo nikikumentor wewe unapata mentorship ambayo inafaa. Yule Gacheri wa Nyandarua anaandika list, mnaingia hapo. Kirinyaga na mentor vijana wengi sana. Naona youth leader wa Kirinyaga Alex Samson hapa na wengineo wote ambao wanataka tuwashike mkono, manake sisi tulishachaguliwa. Kazi yetu ni kuwashika mkono pia muingie kwenye uongozi, because the young people are the future of this great republic. Nikimalizia niseme ya kwamba unasikia hata Malala yeye anajua hata pale Kakamega ako tayari kujitosa kwenye nominations. Hivyo ndo tuko committed kama chama kufanya nominations ili tupate the right candidate ambaye atawania viti vyote. Nikimalizia niseme, nimesikia rais akisema ya kwamba yeye ndio patron wa Nairobi Hospital ama the Nairobi Hospital. Mimi nimuulize yeye, nani patron wa Kenyatta National Hospital, a public facility, Hospitali ambayo watu wengi wanaenda kutaka kupata matibabu pale, lakini hawawezi kupata manake imemismanajiwa, haina funding, haina madaktari wa kutosha, haina equipment. Ni nini hicho ambacho wanatafuta kwenye the Nairobi Hospital? Na tunajua Nairobi Hospital is a non-profit or not for profit organization. Tunajua kwamba wanataka kufukuza wale board members ili waweze kuweka board members ambao watapitisha ownership ikiwe by shareholding, tena warudi pale kwenye mkono wa nyuma wanunue shareholding waweze kukua ndo wamiliki wa the Nairobi Hospital, na hatuwezi kubali. Wakenya mtakubali? Kina mama mtakubali? Tena niseme ile the Nairobi Hospital wanalenga, manake kila mwezi inaunda around 2 billion Kenya shillings. Assets za Nairobi Hospital zimepita 12 billion Kenya shillings. Tunajua pia zile pesa za SHA wanataka kuhakikisha kwamba wanafanya markup, wanaweza kufanya Nairobi Hospital kama conduit. Mimi nataka niwaambie Wakenya, the Medics Association of this great republic, when one man's greed may drown us all, we must now come out of the offices and call it as it is. We cannot allow the impunity this government wants to perpetuate. We cannot allow them to loot until we have nowhere to hide. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda nyote.
Kasheria natosha matoshi. Sasa yeye ndio guardian angel wa chama chetu, si ndio? Anakaa malaika, si ndio? Karibu sana kukaribisha wananchi. Tuko na mheshimiwa wakili. Chama hii ni ya watu ambao wana akili kabisa. Mheshimiwa Nelson Havi atusalamie.